Shalom shalom, naitwa Robinson. Nimependa kushare nanyi marafiki zangu mambo machache juu ya mpango wa Mungu kwa wanadamu, nikimaanisha mpango wa Mungu kwetu sisi kutuleta hapa duniani. Na katika swala hilo napenda kushare nanyi juu ya jinsi ukisoma kwenye neno la Mungu kwenye Biblia kitabu cha Yeremia, utaona kwamba Mungu alitujua hata kabla hatujazaliwa. Mungu amemjua Yeremia toka akiwa tumboni kwa mama yake. Hiyo inakuonyesha kwamba hata sisi jinsi tulivyo, Mungu alishajua, alikuwa na mpango na sisi kabla hata ya kutuumba. Hicho ndio kilichopelekea ya kwamba sisi tunaishi mpaka leo. Watu wamekufa na corona, yametokea matatizo tu makubwa, lakini sisi bado tupo. Kwa hiyo ili uweze kuishi vizuri ni lazima uweze kujua Mungu alikuwa na mpango gani na wewe. Na ili kujua mpango wa Mungu kwako, cha kwanza unatakiwa umtafute Mungu. Katika kumtafuta Mungu kuna mambo matatu ya msingi. Kuna kusoma neno la Mungu, kuna kuomba, kuna kuhudhuria ibada, lakini pia kumtafakari Mungu wakati wote ili aweze kuzungumza na wewe juu ya lengo la yeye kukuleta wewe hapa duniani. Ukiweza kujua tu lengo la Mungu kukuleta hapa duniani, kwanza hautoteseka kwenye wakati watu wanalalamika ajira hamna, wewe unajua kabisa Mungu amenileta hapa duniani ili ni create work, sio niajiriwe. Ku create work ni kwamba unaweza ukafanya kile ambacho Mungu amekuitia ukifanya. Kuna resources nyingi zimekuzunguka, kuna mashamba, kuna ufugaji, kuna nini. Kwa hiyo wewe kile utakachokifanya ile ndio tunaita work. Yaani kwamba kitu cha kawaida ambacho utakachokifanya ambacho kitakuingizia kipato, kitakutoa kwenye kusota, kwenye kuajiriwa, utakuja kuwa umejiajiri. Kwa hiyo lengo kubwa napenda kukujulisha kwamba tambua kabisa kwamba kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako, na huo ukiweza kuufuata hautateseka. Angalia Musa. Musa ameishi miaka 40 kwa Farao ikulu, akitarajiwa kuwa Farao anayefuata. Lakini mpango wa Mungu kwa Musa haukuwa huo kuwa Farao. Mpango wa Mungu kwa Musa ni kuwatoa wana wa Israeli na kuwavusha kutoka Misri kwenda Kanaani. Mungu alipofikisha miaka 40 alimtoa kwa Farao akampeleka kuwa houseboy kwa Yetro jangwani miaka 40 ili kumfundisha maisha atakayoyapitia, maisha atakayoishi miaka 40 akiwa anaongoza taifa la Mungu jangwani. Kwa hiyo ile inakufundisha kwamba unaweza ukawa unapitia magumu, unaweza kupitia mateso kwa wakati huu, lakini ile ikawa ni njia ya Mungu anataka kufundishe kwa kile ambacho anataka uje ukifanye. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo, ukipitia shida, ukipitia magumu, kaza kumtafuta Mungu, dumu kwenye maombi, dumu kwenye kusoma neno, ili Mungu akueleze kwamba hichi unachokipitia sasa hivi ni cha muda mfupi. Mpango wangu mimi ni huu. Mpango wangu mimi wa wewe kufanikiwa utapitia hapa. Ndio unaweza ukateseka kama Musa alivyokaa kama houseboy kwa Yetro miaka 40, lakini yale mateso ya miaka 40 yalimfundisha Musa. Ukiangalia kwenye Biblia, Musa katika miaka 40 ya wana wa Israeli wakiwa jangwani, Musa hamna sehemu alikuwa analalamika. Wale wengine walikuwa wanalalamika, wanakumbuka nyama za Misri, wanakumbuka matikiti, wanamwambia Musa hakukuwa na makaburi Misri, tuje kufia jangwani. Lakini Musa aliweza kusimama imara kwa sababu alishapitia maisha ya jangwani. Kwa hiyo unaweza ukawa unapitia maisha magumu sasa hivi, inatambua kuwa uko kwa Yetro ukijifunza juu ya maisha ambayo Mungu anataka uje kuyaishi. Nashukuru sana kwa kutenga muda wako kunisikiliza. Mimi nikutakia wakati mwema. Karibu tena wakati mwingine ambapo kuna mada nyingi nzuri nitashare na wewe ili kuweza kutujenga sisi kama vijana, kutuimarisha katika kumjua Mungu na katika kuyaishi ya maisha ambayo Mungu ametupa. Uwe na wakati mwema. Karibu sana.